Assalamu alaikum mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika. Karibu katika kipindi maalum, ikiwa bado tunafanya mwendelezo wa vipindi ambavyo vinahanikiza miaka 62 ya uhuru, na hii leo tunatazama nafasi ya vijana katika kulinda na kuendeleza amani ya nchi. Nafasi ya vijana katika kulinda na kuendeleza amani ya nchi. Mimi ni Maulidi Kambaya, mwenyeji wako wa siku hii ya leo, na kuambia karibu tena pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Wageni wangu hii leo ni Masanja Kasuka Sande, yeye ni kanali mstaafu wa Jeshi la Wananchi Tanzania, karibu sana.
Asante.
Lakini pia mhandisi Jafet Mwandimo, yeye ni mhandisi mstaafu wa ndege vita kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, karibu sana.
Asante sana.
Haya, tunatazama nafasi ya vijana katika kulinda na kuendeleza amani ya taifa. Kwani kuna umuhimu wa kuilinda na kuendeleza hii amani ambayo tuko nayo? Amani si ipo tu. Eti Mzee Sande, kuna umuhimu gani wa kuilinda na kuendeleza amani ambayo tuko nayo?
Naam. Kuna umuhimu mkubwa kuilinda na kuiendeleza amani tulionayo. Kwanza fahamu kwamba ilikuwepo, imeletwa kwa makusudi maalum ya kutufanya tuishi vizuri tena kwa uhuru katika nchi yetu. Kuna misingi ambayo viongozi waliotangulia, waasisi wa taifa letu, walifanya juhudi kubwa sana kuileta amani katika nchi yetu, wakaimarisha umoja katika nchi yetu, maelewano na mshikamano ambao umetufanya tuishi tukiiona amani hiyo. Sasa hii ni tunu kubwa katika nchi yetu ambayo tukiipoteza tutapata kazi kubwa sana kuirejesha.
Umesema hii ni tunu kubwa katika taifa letu, tukipoteza tutapata kazi kuirejesha. Lakini pia umezungumza kwamba viongozi wetu wa sisi wametuletea amani hii. Je, ilikuwa ni kufumba na kufumbua amani hii hapa imeshafika? Mzee Jafet.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikizungumzia kwa upande wa uhuru wa Tanganyika, kwa sababu ndio tuko kwenye mada ya uhuru wa Tanganyika, kwa maana kwamba tunakwenda kusherehekea 9 Disemba, Jumamosi ijayo. Kwa hiyo Baba wa Taifa, Mwenyezi Mungu alimpa kipaji kikubwa sana cha kufikiria mambo mengi ya baadaye ambayo yatatokea. Kwa hiyo mojawapo kitu ambacho kitasaidia nchi yetu ilikuwa kwanza ni kuondoa ukabila. Alijua kwamba ukabila ni kikwazo kikubwa cha maendeleo, udini na ukanda. Hii vitu Mwalimu alivipiga vita toka mapema sana. Ni moja kati ya priorities zake za mwanzo tu baada ya uhuru ilikuwa ni hiyo kwamba lazima apige vita, kwa sababu bila kupiga vita vitu hutoweza kuwa na maendeleo. Kwa hiyo sasa baada ya hiyo kupambana nayo, na mwaka sasa tulikuja kuungana na ndugu zetu wa Zanzibar na kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waasisi wetu wote wakawa na msimamo unaofanana. Kwa hiyo tumeendelea nao mpaka hivi sasa amani ambayo tunayo. Wao kweli walikuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuleta amani ya nchi yetu.
Naam, kauli mbiu ambayo inahanikiza shamra shamra hizi ama sherehe hizi za miaka 62 ya uhuru ni miaka 62 ya uhuru, umoja na mshikamano, chachu ya maendeleo ya taifa. Kuna umoja, kuna mshikamano, kuna chachu ya maendeleo ya taifa. Yote haya ambayo tunazungumza katika kauli mbiu hii, tunaweza tukamtoa amani, yaani amani akawa hayupo, tutazame umoja, mshikamano na chachu ya maendeleo ya taifa pasi na kuwepo na amani.
Si rahisi sana kuondoa amani halafu ukatengeneza umoja. Na wala si rahisi sana isipokuwepo amani kuwa na mshikamano. Mnashikamana pale ambapo mimi sikutilii mashaka na wewe unitilii mashaka. Unaponiona unajisikia huru, na mimi ninapokuona naona ni ndugu yangu. Katika hali ya namna hiyo, mnapokuwa katika msingi wa amani, kunakuwa na umoja ulioimarika sana. Halafu mshikamano wenu unawafanya mpate nafasi ya kufikiria maendeleo. Yasipokuwepo mazingira ya namna hiyo, hamwezi kufikiria kwenda shambani, huwezi kufikiria kwenda Leo hii tunaanza kufikiria kwenda likizo, wengine wanakwenda kwenye mapumziko na nini. Movement hiyo au hali ya namna hiyo ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuwa na amani, huwezi kufikiria jambo hilo. Huwezi pia kufikiria kuwekeza katika uchumi, maana kazi pia inahitaji utulivu na amani. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, mshikamano wetu na umoja wetu unajengwa vizuri katika msingi imara wa amani. Ndicho ambacho kinatufanya tuweze kupata nguvu ya kusukuma maendeleo yetu. Maana wakati mwingine mnaweza mkawa na maendeleo, lakini ikafika wakati amani inapotoweka, kila kitu kinasimama. Kwa hiyo hamtaweza kupiga hatua. Kila mara mtakuwa mnajenga kile mlichokibomoa wenyewe. Lakini mkiwa na amani na utulivu, kile mlichokijenga mnakiendeleza. Ndio maana ni muhimu kuendeleza kulinda amani ya nchi yetu hata baada ya miaka 62 tangu tulipopata uhuru. Tunapenda kuiona miaka mingine ikiwezekana
62 ijayo. Na Mhandisi Japhet, kwa nini tumeamua kuwazungumza vijana katika suala zima la amani, yani kuilinda na kuendeleza amani ya taifa? Kwa nini vijana na si kundi jingine?
Mimi naweza kusema ni muumini wa Baba wa Taifa. Alikuwa akizungumza mara kwa mara kwamba vijana ndio nguzo ya taifa, ni kwa maana kwamba kwanza ni wengi na ndio vijana ambao tunawategemea kwamba wao ndio wanaweza kufanya kazi zote za nguvu. Mfano hata kwenye majeshi wengi ni vijana ambao kwenye majeshi, huwezi kuweka watu wazima sana kwa sababu wanaopigana nguvu za kupigana ni vijana. Kwa hata katika uzalishaji mali pia vijana ndio wenye nguvu, yani kwa maana kwamba viwanda vyote wao ndio wanaovifanyia kazi. Yani niseme ndio nguzo ya taifa, au ndio uti wa mgongo wa taifa vijana. Kwa hiyo umuhimu wa vijana kuimarishwa katika sekta zote ni muhimu mkubwa sana, sababu wao ndio watendaji wakubwa wa mambo mengi katika taifa.
Naona kama Mzee Sande wanataka kujazia hapo na kuona midomo inakucheza kujazia hapo.
inacheza. Kama alivyosema injinia, vijana ndio kundi kubwa ambalo ukilitizama kwa idadi yetu ya watu karibu milioni 61, 62, kundi kubwa ambalo lina nguvu kwa sasa ni vijana. Ndio wapo watoto, lakini pia wapo wazee. Vijana ndio ambao tunawategemea waitizame kesho yao kwa umbali mkubwa zaidi kuliko kipindi ambacho wazee labda wamebaki nacho. Lakini vijana wanatakiwa kuunganishwa na kitu kimoja kikubwa, uzalendo, kuipenda nchi yao. Ukiipenda nchi yako utakuwa tayari kuhakikisha kwamba umoja hautoweki. Ukiipenda nchi yako utakuwa tayari kuona mshikamano unapotea. Na katika hali ya namna hiyo, vijana kwa kutumia nguvu zao, kama alivyosema mzee wangu hapa, ndio wanaoshiriki sasa hivi, wako viwandani, wako maofisini, wako barabarani huko, wanafanya kazi kwenye site mbalimbali za miradi mikubwa na midogo. Wao wanapounganisha nguvu zao bila kutofautiana, kwa kubebwa na ili sijui tuite jamvi au msingi wa amani, wanaipeleka mbali sana nchi yetu kwenye maendeleo makubwa, na ndio maana wanahitajika sana kushiriki vema katika kuilinda amani.
Bila shaka kuna vijana ambao wanatufuatilia kwa sasa wanatamani kufahamu wakati wa ujana wenu, wakati mnatumikia katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika mambo katika jeshi la wananchi kule, vipi mlikuwa mnaikiwa misingi ya kuilinda amani ambayo tuko nayo na kuiendeleza mpaka hii leo tumefikia miaka 62?
Ni sawa ndugu mtangazaji, kwa kweli ndio maana huwa bado huwa napenda kuongea kwa kumtolea Mwalimu mifano yake. Mwalimu alikuwa na upeo mkubwa sana kuangalia vitu vingi. Kwa mfano labda tu nielezee kwa ufupi kwamba kwa nini tuliweza kuwasaidia ndugu zetu wa kusini mwa Afrika katika kujikomboa. Ile kazi haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu, lakini mwalimu alitujenga kisaikolojia. Yaani tulijua kwamba tunawasaidia kwa nini, yani sababu zake. Mojawapo mwalimu alikuwa anaelezea kwamba huwezi ukasema uko salama wakati jirani yako hayuko salama.
Hayupo salama.
Yaani kwa maana kwamba uhuru wetu hauna maana kama jirani zetu hawako huru. Sasa majirani zetu walikuwa ni Msumbiji mfano, Msumbiji, katika mpaka ambapo ilikuwa jirani zaidi katika nchi za kusini mwa Afrika ilikuwa ni Msumbiji. Zimbabwe kidogo ni mbali. Zimbabwe ilikuwa imepakana na Zambia na Malawi. Kwa hiyo sisi hatukuwa kwenye mpakano moja kwa moja.
South Africa pia ni mbali na Angola pia ni mbali, lakini tuweza kuwasaidia na Namibia tuwasaidia kwa hali na mali, lakini katika misingi kwamba kwa sababu ni Waafrika wenzetu, wakishakuwa huru basi na sisi uhuru wetu utazidi kupanuka zaidi.
Kwa falsafa hiyo, kijana wa leo anatakiwa ajifunze nini?
Vijana wa sasa hivi wanatakiwa actually waelezewe historia, tuseme wafundishwe historia kwamba sisi wazee wetu walitusaidieni katika masuala ya nani ya amani ya nchi yetu, kwa sababu amani inakuja kama jirani yako naye ana amani. Kama ana amani huwezi kuwa na amani. Kwa ni muhimu sana kumfanya jirani yako na amani. Mfano kama hata Uganda pia kuna baadhi ya wananchi ambao pengine hawakuwa na upeo mkubwa kuweza kujua kwamba kwa nini tuliingia kwenye ile vita. Vita Uganda tukiwa jeshini kwenye miaka ya 70 tulikuwa mara nyingi tunapata matatizo hapa na pale, yani kati ya askari wa Uganda na sisi. Yani kwa maana kwamba walikuwa wanakuja kutufanyia vurugu mara kwa mara, au saa zingine kama tuna sherehe wanaweza katishia kwamba tutaipiga Mwanza au tutaipiga Arusha.
Ili mradi tu
Sasa wakishatishia mle kijeshi uwezo ukadharau, lazima na sisi tukae standby kuweza kuwakabili. Kwa hiyo tuishi kwa utulivu kwa sababu ya vitisho vya jirani yetu Idi Amin.
kwa amani ilitoweka. Kwa amani ikitoweka, utulivu unakosekana.
Ilitoweka, unakosekana. Na vile vile hata production pia inapungua. Kwa sababu katika kipindi cha Amini akiwa rais wa Uganda alikuwa ni tishio kwa mikoa ya Musoma, Mwanza na Bukoba. Sababu ilikuwa ni mikoa ya jirani. Hata Shinyanga kidogo kwa mbali, lakini zaidi zaidi ilikuwa ni Mwanza, Bukoba na Musoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli amani kitu cha msingi kwa jirani, kwamba kwa sababu kama jirani yako amekuwa threat kwako ni tatizo. Ndio maana hata katika kile kipindi cha vita vya ukombozi, mipaka ambayo ilikuwa inatusumbua sana ilikuwa ni mpaka Msumbiji. Ilikuwa inatupa shida kubwa sana. Na vile vile Malawi, Kamuzu Banda alikuwa ni kibaraka wa wazungu. Kwa hiyo alikuwa anawasupport makaburu. Kwa hiyo pia mpaka wa Malawi pia tulikuwa tuamini sana, lakini zaidi zaidi hatari ilikuwa ni mpaka wa Msumbiji. Na baadaye ukaja tena mpaka wa nani wa Uganda sasa. Hiyo mikoa ndio itaja ambayo inapakana na Uganda moja kwa moja katika kipindi cha utawala Idi Amin.
Na mtakuja kutazama zaidi ya hapo namna ambavyo Tanzania tumefanya katika mataifa mengine kuhakikisha kwamba yanapata amani, na hasa hadi sasa kile ambacho tunakifanya kwa baadhi ya mataifa ambayo inaonekana amani imelega katika maeneo yao. Mzee Sande, dhima hasa ya amani ni nini?
Dhima kubwa ya amani ni kuwafanya watu wawe na matumaini na yale wanayoyatarajia. Mnapokuwa na amani, mnapata nafasi ya kufikiri kitu kinachoweza kuwajenga zaidi. Yaani mnapoikosa amani, maana yake mnakosa utulivu. Mnapoikosa amani, maana yake hampati nafasi ya kujenga chochote ambacho mnadhani kesho tukikijenga tutakuta kimebomoka. Tunapata nafasi ya kufikiri zaidi vizuri kwa maendeleo ya nchi yetu tunapokuwa na amani, kwa sababu amani hiyo ndio inayoweza kumfanya mtu akapanga jambo, akalifuatilia utekelezaji wake na akaona matokeo yake. Tuna mipango mingi katika nchi yetu ambayo vijana wanashirikishwa, lakini tunahitaji ushiriki au ushirikishwaji mkubwa zaidi katika elimu ya uzalendo. Unapokuwa na vijana ambao hawajivunii kuwa na nchi yao, taifa lao, viongozi wao, na resource au mali asili walizonazo, hutegemei wa vijana hawa wakailinda amani. Wanaweza kuilinda pale ambapo kuna ule uzalendo. Wanajua hiki ni cha taifa letu, si changu binafsi, sio cha Kambaya, sio cha fulani, bali ni chetu kwa faida yetu sote. Kwa kujua hilo, wanaweza wakashiriki vizuri sana katika kuilinda amani. Elimu ya uzalendo mara kwa mara inatakiwa itolewe, tena sio kwa kiwango kidogo, kuanzia katika misingi ya mwanzo kabisa ya elimu, hata kuanzia chekechea wafundishwe kuijivunia nchi yao. Primary schools, shule za msingi, sekondari, vyuo, kuwe na mwendelezo wa namna hiyo ambao mara kwa mara unawafanya na kuwajenga watu kuwa wamoja. Katika nchi nyingine nayefahamu, wanaweza wakatofautiana sana, lakini linapokuwa linamgusa mmoja kati ya wananchi wao, wanasahau vitu vingine vyote vinavyowatofautisha, wanasimama pamoja.
Katika hali ya namna hiyo tuna ile kauli mbiu nzuri sana. Wahenga walisema umoja ni nguvu.
Ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Kwa hiyo nguvu na utengano unatuletea udhaifu mkubwa sana. Sasa hali ya namna hiyo haitakiwi kuachiwa mwanya. Tusiusubiri huo utengano, tuimarishe umoja kwa na nguvu zaidi.
Umezungumzia swala zima elimu itolewe. Elimu itolewe kwa namna gani? Kwa maana shule ama mzazi kakaa na mtoto wake ambaye yuko chekechea, bwana sikiliza mwanangu, kuna hili hili katika swala zima la amani ama uzalendo kwa namna hii, ama kuwe na mfumo rasmi kwamba lazima tupite hapa mpaka kule.
Kuna eneo moja ambalo mara kwa mara tunapozungumzia elimu tunalisahau. Katika kiwango au level ya familia, ndio shule ya mwanzo kabisa kuanza kujenga misingi ya amani. Wazazi wanaishi vipi? Watoto wanashirikiana vipi kama familia na wazazi wao na watu wanaoishi nao? Wakitoka hapo sasa tunaingia katika mfumo rasmi wa elimu ambao kwa sasa tunaanzia katika shule zile za awali. Shule zipate nafasi ya kufundishwa misingi ya amani, misingi ya uzalendo, misingi ya umoja, misingi ya mshikamano. Kutoka hapo unakuja kwenye vyuo, mijadala mbalimbali iwe inafanyika inayoweza kuwajenga vijana ambao wako na wanatarajiwa kuingia katika ajira za kujiajiri binafsi au kuajiriwa, lakini wanatakiwa wajue hali ya namna hiyo. Na historia kama alivyosema mzee wangu hapa inasaidia kuyajua hayo. Wazee wetu waliijenga hii amani toka kule tulipopata uhuru, wakaiendeleza mpaka tukaikuta. Kwa hiyo na hawa nao wakiwa wanaendelea kujengewa misingi hiyo ya elimu ya kizalendo, tunategemea vijana watakuwa washiriki wazuri sana katika kulinda. Unapokiona kitu kinaharibika, usiseme kimeharibika cha serikali, hapana. Kirekebishe ili baadaye kiweze kuwasaidia wote. Tunapita barabarani, wakati mwingine unakuta vifaa au miundombinu imeharibiwa, na wakati mwingine kuna watu wanaoonekana wanaifanya. Wasipodhibitiwa mapema, wasipoelimishwa kuacha kufanya vile, basi kila siku tutakuwa tunalalamika hiki kimeharibika, kile kimeharibika, hatutaweza kuendelea. Mnaharibu miundombinu, hamwezi kupata maendeleo. Na katika hali ya hiyo, amani inaweza ikaanza kutoweka taratibu, kwa sababu kila mmoja anafikiria binafsi. Lakini tukifikiri katika umoja, katika mshikamano, kwamba hiki ni chetu sote, kitasaidia sana kuwajenga vijana wakawa na matumaini kwamba hiki tumekikuta kwa sababu kililindwa, kisingekuwepo kama kisingelindwa. Kwa mwendelezo huo wa amani, na ndicho ambacho tunakitegemea kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kazi kubwa sana ambayo vyombo vya habari vinafanya. Sasa hivi television imekuwa kama shule au darasa ambalo linawagusa watu wengi. Lakini labda sijui kama nitakuwa na declare interest, vyombo hivi vinatofautiana kwa kiwango kikubwa. Nyinyi katika nafasi yenu kama shirika la utangazaji la taifa mnachukua nafasi kubwa sana kama hivi ambavyo tunafanya, na hii inatakiwa iwe katika mwendelezo huo huo.
La utangazaji kama hivi ambavyo tunafanya
Huwa nasikiliza taarifa za habari. Baada ya hapo, zamani katika Radio Tanzania Dar es Salaam tulikuwa na kitu kinaitwa mazungumzo baada ya habari.
mazungumzo baada ya habari.
Baada ya habari kuna jambo mnajifunza, inakuja kama story, lakini baadaye inamtengeneza mtu tafakuri baada ya taarifa.
Sasa hivi kuna tafakuri
Kwa hiyo mambo kama yale yanatakiwa yaende yafike mpaka kule. Kwa hiyo kama vyombo hivi vya habari, magazeti, radio, television, hata hizi huduma ambazo tunazipata sasa hivi kwa njia ya mtandao, inapaswa iende hivyo ili wasaidie watu kuwa na umoja na kuuelewa mmoja. Amani hii inapatikana pale ambapo mnalinda nini kwa faida ya nani? Mkisema tunalinda chetu kwa faida yetu, haiwezi kutoweka amani. Lakini mkisema tunalinda chetu
kwa faida yangu. Mhandisi Japhet, tutazame viashiria vya kuvunjika kwa amani. Yawezekana kuna baadhi ya maeneo mtu akaona kwamba hiki ni kiashiria, yawezekana hapa baada ya hapa kinachofuata amani hii itatoweka. Mtanzania anapaswa kufanya kitu gani? Mzee Sande amezungumza katika kuwa mzalendo, Mtu kuna mali ya taifa anaona kama inaharibika, mtu kama bomba imekatika, mtu anatakiwa atoe taarifa. Kwenye viashiria vya amani unaona kabisa kuna uvunjifu hapa, nini Mtanzania anapaswa kufanya?
Actually alipozungumza kamanda hapa ameongea pointi ya msingi sana. Au kizungu wanaita sabotage kwa mfano. Unamuona sasa kwamba huyu mtu kitu anachofanya kinaharibu mali ya taifa. Unaamua kuacha kutoa taarifa kwa vyombo vya husika, unasema kwamba mimi sio polisi, sihusiki. Sasa ile taifa linapofikia kuwa na wananchi ambao hawana uchungu na mali zao, ina maana taifa halitaendelea. Kwa hiyo ndio maana hata Mwalimu alipokuwa anaelezea mara nyingi katika moja kati ya hotuba zake kuwa ulinzi na usalama ni wajibu wa kila Mtanzania. Yaani kwa maana kwamba kila Mtanzania ni wajibu wake kuweza kulinda mali yake. Nadhani kama tuko sawa hapo. Yaani kwa maana kwamba uchungu, kila mtu anakuwa na uchungu wa mali ya taifa, yani unakuwa ni wajibu wako na unajituma kila wakati. Kwa mfano labda tuzungumzie tu katika masuala ya kijeshi mfano. Katika pita pita yangu nimekuta kuna mtu labda kashika bomu au kashika kitu ambacho ni cha hatari ambacho kinaweza kudhuru umma. Mimi kama mwanajeshi nitaangalia kwamba je, naweza nikamwataki mwenyewe ili asilete madhara. Nitaangalia possibility zote mbili. Nikiona kwamba sina uwezo wa kuweza kumkabili, nitatoa taarifa haraka sana kwa vyombo husika kwamba hapa kuna mtu hatari ambaye anahatarisha usalama wa taifa letu, ili vije vyombo vitakuja kumdhibiti yule mtu asiweze kuleta madhara. Lakini huwezi ukasema tu kwamba hili jambo linahusu wanajeshi au linahusu sijui polisi au nani. No, haiko hivyo. Kwenye usalama wa taifa kila mtu anatakiwa asimamie kikamilifu, lakini tuna uwezo unaotofautiana. Nadhani umenipata hapo.
Nimekupata. Kwa hapo picha ambayo naipata, tukizungumzia usalama wa taifa, si wale watu ambao watu wakisia kwamba wanajua ni watu maalum ambao wana mafunzo maalum. Kwa hiyo tukizungumzia usalama wa taifa, hata mimi ni sehemu ya usalama wa taifa.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Hata raia popote alipo ni sehemu ya usalama wa taifa.
Usalama wa taifa.
Katika hapo hapo, ni vipi nyinyi mliweza kipindi kile kama atakuja mtu ambaye ni mgeni, unaona kabisa bwana huyu Ameri huyu hapana, huyu hatujamzoea hapa. Mliweza kuishi namna hiyo na kutoa taarifa tofauti na sasa anakuja mgeni, mnakaa pamoja, mnakula chips, baadaye kitoka tokea tukio likitokea ndo alikuwepo hapa, tumekunywa naye chai, vitu kama hivyo.
Tulikuwa na mashaka naye lakini hamkuchukua hatua.
Ukiuliza atakwambia sio Tanzania bwana, sisi wakarimu.
Sasa kama alivyosema kamanda hapa kwamba elimu ianzie toka shuleni, ikiwezekana hata kuanzia chekechea. Yaani wananchi wao wanajua nini maana ya usalama wa nchi yao, wataulindaje usalama wa nchi yao. Ndio maana Baba wa Taifa alikuwa anazungumzia kwamba ulinzi na usalama ni wajibu wa kila Mtanzania alivyokuwa anasema. Baadaye tena ikaja kwamba ulinzi na usalama ni wajibu wa kila Mtanzania bila kujali itikadi yake ya kisiasa, si ndio? Kwa sababu mambo yakiharibika, Chadema atakuwa affected, CCM atakuwa affected na CUF atakuwa affected, na vyama vingine vya siasa.
Kafu na vyama vingine vyote.
Kwa hiyo kunapokuja kwenye masuala ya ulinzi wa taifa ni wajibu wa kila mwananchi ambaye katika ile nchi ajue kwamba ni wajibu wangu kuweza kuilinda nchi yangu. Yaani tuwe tuna huruka namna hiyo. Lakini elimu kama alivyosema kamanda hapa ni muhimu, sababu bila elimu watu watajuaje? Hawezi kujua.
Na mkawa ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika ni kipindi maalum katika mfululizo wa vipindi tukutazama miaka 62 ya uhuru wa Tanzania, na hii leo tuwatazama nafasi ya vijana katika kulinda na kuendeleza amani ya nchi hii, na kauli mbiu kwa mwaka huu inasema miaka 62 ya uhuru, umoja na mshikamano, chachu ya maendeleo ya taifa. Ndio kauli mbiu ambayo tupo nayo kwa siku hii ya leo. Tumegusa kidogo tu pale awali, lakini tutatazama kwa utuo kabisa neno kwa neno kujua namna gani amani ina nafasi yake katika jambo hilo. Hivi karibuni tutaelekea katika uchaguzi. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kuna uchaguzi mkuu mwaka 2025. Nafasi ya amani iko wapi katika uchaguzi? Chaguzi zote mbili hizi.
Uchaguzi. Kwanza, uchaguzi ni jambo zuri la kidemokrasia la watu kuchagua viongozi wanaotaka wawaongoze katika malengo yao. Na kwa kuzingatia hilo, katika kufanya jambo hili la uchaguzi, raia au wananchi wazalendo wanatakiwa waelimishwe umuhimu wa kufanya uchaguzi na kushiriki kuchagua viongozi.
Kwa muda mrefu utakuta watu wanapohimizwa kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, yani kuchagua viongozi wao, ushiriki wao ni mdogo. Lakini mbaya zaidi, hata pale ambapo milango ya kampeni labda imefunguliwa, wanaoshiriki kusikiliza mawazo ya viongozi wanaotaka kugombea, labda wanataka kuwapeleka wapi, ni wachache sana wanaohudhuria ile mikutano au kushiriki kwa namna yoyote. Kama huwezi kujua kiongozi anataka kutupeleka katika dira gani, huwezi kushiriki vizuri katika uchaguzi. Matokeo yake unaweza ukasababisha uchaguzi ukafanyika vibaya kwa sababu wewe hutashiriki, ama unaweza ukatumiwa vibaya na kundi ambalo halitaki kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo kunahitajika amani kiasi kikubwa sana, na jambo hilo linatakiwa liwe ni la uelimishaji mapema, si kwa mpango wa kusubiri uchaguzi ukaribie, bali katika kuwaandaa raia kisaikolojia, wajue umuhimu wa kufanya uchaguzi, wajue wanataka viongozi wa aina gani, wasikurupushwe unapofika tu wakati wa uchaguzi ndio elimu hiyo mfululizo inatolewa. Wakiandaliwa mapema, tunategemea ushiriki wao utakuwa mzuri. Na tulikuwa tunazungumza nafasi ya vijana hapa. Viongozi wengi sasa hivi ni vijana. Kwa hiyo wasipowekwa katika elimu nzuri ya uzalendo, wasije wakafikiri wanagombea kwa faida yao binafsi, wajue wanagombea kwa faida ya taifa. Hivyo wanaweza kushiriki vizuri kwa kufuata sheria na taratibu za uchaguzi ambazo matokeo yake hakutakuwa na vurugu. Maana vurugu ni kinyume cha amani.
Amani. Na Mzee Japhet, uchu wa madaraka inaweza ikawa ni sababu ya kuvunjika kwa amani ama kupotea kwa amani.
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa, labda nijaribu labda kuelezea kuhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tukianzia na mfumo wa chama kimoja cha siasa, tuseme tuanzie na CCM iliyoanza mwaka 77 mpaka mwaka 92 ambapo ulianza mfumo wa vyama vingi.
Vyama vingi.
Lakini mimi binafsi na nadhani hata watu wengine ambao walijaribu kufuatilia, wazungu walituletea mfumo wa vyama vingi kuja kutuvuruga au kuja kuvuruga umoja wetu. Yaani hawakuleta kwa nia njema, hapana. Yaani kwa maana kwamba walijua kwamba dunia ya tatu kuna umaskini mwingi. Sasa maskini rahisi kuweza kumchanganya. Na vile vile bado katika mfano kama katika Afrika ni nchi chache sana ambazo zimeondoa ukabila kama Tanzania. Nchi nyingi sana zina ukabila. Mfano hata kama Zimbabwe, tusiende mbali Zimbabwe kwa ndugu zetu hapa. Zimbabwe pale kuna kabila kubwa ni Washona ambao ndio kabila la Mugabe. Nakumbuka na nilikuwa nimeenda Zimbabwe 1989, wakati ule asilimia 80 ya Zimbabwe walikuwa ni kabila Mugabe, Washona. 20% ndio kabila dogo, si Wandebele na watu wengine wachache wachache pale. Sasa hiyo tribalism ambayo tuseme mpaka sasa hivi katika Afrika ipo, sehemu kubwa sana ipo. Ukiacha mbali nchi yetu Tanzania. Labda na Kagame sasa hivi anajitahidi, lakini Rwanda ni nchi ndogo sana, huwezi kucompare na nchi yetu. Rwanda katika nchi kadogo sana. Lakini Kagame amejitahidi angalau kuweza kuondoa ile utusi na Uhutu.
Na Uhutu.
Imesaidia kweli, kafanya kazi kubwa sana. Hata Museveni pia kwa Uganda amesaidia sana. Kwa mara nyingi kwa kweli katika Afrika tatizo kubwa ambalo tunao ni ukabila. Ukabila na ubinafsi, of course, ubinafsi nao unachangia. Kwa sababu ni kama mwalimu alivyokuwa anaeleza kwamba sera ya kuzalisha matajiri wachache na kuzalisha maskini wengi ni bomu. Kuzalisha bomu, si ndio? Kwa sababu iko siku italipuka. Ndio maana mwalimu siasa ya ujamaa aliamua kuisimamia, alijua misingi yake kwamba misingi yake ni usawa. Katika usawa unapokuwa unaimarishwa, sio rahisi watu kufanya fujo au amani ya nchi kupotea, sio rahisi. Kwa sababu wananchi wengi watakuwa na msimamo unaofanana. Vitu kama hivyo.
Na tutazame hapa tutazama ni tamaa ya madaraka, lakini kuna tamaa ya mali. Mtu anataka kujilimbikizia mali. Amani hapa inakuwaje? Mzee Sande.
Katika kujilimbikizia mali unawafanya watu wengine Wakose wanachokistahili. Maana kuna wakati fulani nakumbuka mara kwa mara narejea tena katika redio zetu, hasa vituo hivi vya television na redio haswa iliyokuwepo wakati wa Radio Tanzania Dar es Salaam. Walikuwa wanarudia rudia mara kwa mara, kwa sababu tulikuwa katika siasa ya ujamaa. Wanasema ubepari ni unyama. Kwa hiyo kila mara wanalirudia hilo, na sisi tunataka kujenga ujamaa, na wanasema ni utu, utu, utu. Maana yake nini? Unapojilimbikizia mali, wale ambao hawana mali automatically wanatani kuwa watu ambao huwezi kukaa nao wakawa na lengo moja kwako kwa faida yako peke yako. Lakini unapokuwa unawawezesha hata wale ambao ni maskini waweze kufikia hali ya maisha ambayo ni nafuu kwao, kwa pamoja mnaweza mkaizungumza amani vizuri sana. Matabaka huwa yanazalisha uadui katika sehemu nyingi tunazozifahamu. Tabaka zile za mali, tabaka za ukabila kama hizi, lakini ziko tabaka zingine ambazo zinaanza kutengenezwa sasa hivi za uvyama, ambazo pia zinaweza zikahatarisha. Tunasema wote tunajenga nchi moja, kama ambavyo mjenzi wa nyumba anapoijenga nyumba moja, akialika wenzake washirikiane, kama nia ni kujenga nyumba moja kwa faida yao wote, hatutegemei kuona amani inapotea. Kwa nini? Hawawezi kugombania zile fito, hawawezi kugombania mabati, si wanataka kujenga nyumba yao ni moja. Kwa hiyo wanapokuwa pamoja katika utajiri unaofanana, tofauti lazima zitakuwepo kama vidole, hiyo ni asili, lakini zisitofautiane sana. Ikitofautiana sana inatengeneza hali ya namna hiyo ambayo huoni kabisa kwamba huyu ni mwenzangu. Sasa mnapoanza kutofautiana katika hiyo, katika asili ya mali, katika asili ya ukabila, katika asili ya ukanda, yote haya yanapelekea watu kutokuishi kwa amani. Wewe umeshiba, lakini nyumba ya jirani hawajala. Na sio kwamba wajala leo, hawategemei kula kesho. Wafanyeje kama mali zinaonekana kwako ni nyingi? Watafika mahali ambapo wataanza kujenga chuki. Kwa hiyo kwa pamoja tukijenga hali ya usawa ambayo inaridhisha, kwa kweli hakutakuwa na hali yoyote itakayoilegeza amani.
Tulizungumza awali umuhimu wa jirani yako kuwa na amani, lakini tulitazama hili kwa uga wa kimataifa zaidi, wa taifa na taifa, na tumeona namna ambavyo Tanzania ilichukua jukumu lake kusaidia baadhi ya mataifa na kupata uhuru, na pia njia ambayo alitumia. Pia kuna wakati unatazama, kwa sababu nijaribu kupita kusoma baadhi ya vitabu vya ulinzi na usalama, unaambiwa kabla ya kwenda kumwingia mtu kijeshi, kuna vitu vya kutazama awali kabisa kwamba je, huyu namuingia kijeshi, jeshi lake lipo namna gani, zana zake zipo vipi, alafu unajilinganisha na wewe, je, nikiingia naweza nikapambana au nitatumia tu baada ya wiki silaha zimekatika, atakuja kwangu itakuwa ni hatari zaidi na amani itapotea. Ikatokea njia kuwapa elimu watu wa kwenda kupambana kule, na mafanikio tumeyaona kama Afrika Kusini ni wenyewe kina Mandela wamepewa elimu hapa, wamekwenda kule, wamekomboa taifa lao. Tutazame katika uga wa kijamii zaidi. Mzee Sande huko nyumbani kwako kuna amani, Mzee Jafeti yuko nyumba ya jirani pale kwake, hapana, amani haipo. Kwa Kambaya kidogo moto ndo unafukafuka, na wahenga wanakuambia panapofuka moshi hujua pana moto hapo ndani yake. Hili liko namna gani? Kwa sababu tuanzie chini kabisa huku. Awali kipindi cha nyuma mlikuwa mnaweza mtoto wako akifanya kosa akija kwako mimi nikimwadhibu mambo yanakwenda vizuri, lakini leo hii amani inaanza kuvurugika hapa na mtoto anajifunza namna hii. Katika jamii tunaitazama vipi katika maisha yao ya kawaida kuhakikisha kwamba amani inaendelea kudumishwa?
Jamii kwanza inatakiwa iangalie historia yetu. Hata tunaposema nchi yetu ni ya ujamaa, ujamaa huu umejengwa katika undugu wa asili toka enzi za mababu. Historia inatuonyesha kwamba watoto, vijana au wazee ni kundi la jamii ambalo lote Linashiriki na kuwajibika katika kila hali. Mtoto wa mwenzako unapomuona kama wa kwako, huwezi kumvumilia akatoka katika misingi ya tabia njema ukakaa kimya. Asili yetu inaonyesha kwamba unakwenda kwa mzazi na unamjulisha kwamba mwanao ana tabia moja, mbili, tatu. Na mzazi wa mtoto yule anakuwa radhi kukupa nafasi ya kuweza kumkosoa au kumrekebisha mtoto. Misingi tuliyoijenga sasa hivi ni kwamba kila mmoja anakwenda kivyake, jambo ambalo linaweza likahatarisha umoja. Mnapokuwa na misingi inayofanana katika kuwalea na kuwakuza watoto na vijana, mnatengeneza ule mshikamano wa pamoja, kwa sababu mnaposema, kwa mfano, tunasema hatupendi uvunjifu wa maadili katika jambo moja, mbili, tatu, wote mnaelewa katika lugha moja. Bahati yetu nzuri sana tulionayo, nchi yetu inatumia lugha moja, Kiswahili. Kwa hiyo ninaposema mtoto huyu hana maadili, Mchaga ananielewa, Mhaya ananielewa, Mnyakyusa, Mgogo na wengine wote, maadili ni kitu gani? Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, kwa sababu tunaishi pamoja, lazima tubebe dhamana ya kulilea taifa kuanzia katika msingi huo wa familia, jamii au jumuiya inayoishi karibu, halafu baadaye tunapanda juu mpaka inakuwa taifa zima. Kwa pale ambapo tunamnyoshea kidole mmoja wetu kwamba anakwenda kinyume cha maadili, basi kidole hicho kiwe kinamaanisha hivyo hivyo kwa upande wa pili. Isitokee pale ambapo huyu ananyoshewa kwamba anafanya tabia mbaya, upande wa pili unasifia tabia ile. Hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, mkiwa na elimu na uelewa wa aina moja, unatusaidia. Hiki tunakichukia, hatukipendi. Wizi hatupendi, ujambazi hatupendi. Uvivu ulikuwa unapigwa vita sana katika kipindi hicho nasema cha ujamaa, kwamba mtu mvivu ni sawa na mtu ambaye hatakiwi kuwepo katika jamii, lakini katika namna ya kwamba kila sehemu wanakipigia kelele jambo hilo, huyu mtu mvivu anajifunza, anaanza kufanya kazi, anajitegemea na anakuwa namna hiyo mpaka anaweza akakaa na familia yake na akajenga taifa. Lakini kama uvivu katika sehemu nyingine wanaona hiyo ndio staili ya maisha, hamwezi kufika mbali. Nikisema mwanao hafanyi kazi lakini anapata hiki na hiki, na lazima ufikiri anakipataje. Kwa hiyo kulikuwa na mambo ambayo yanatufanya tuwe pamoja, tufanye pamoja ili tuweze kuinuka pamoja. Na katika hali ya namna hiyo, jamii inapoinuka pamoja kiuchumi, kisiasa, kifikra, mnatengeneza amani ambayo inakuwa ya kudumu. Katika hali hiyo, nifikiri kuna haja ya kuwa na vyuo vya elimu hizi za amani kuanzia ngazi zile za chini, ngazi ya kati mpaka juu kabisa. Ni vigumu sana sasa hivi kukuta watu wa nyumba kumi, tuzungumzie zile nyumba kumi za zamani, kwamba wanafanya kikao kwenye mtaa. Sasa hivi ukiwaona wamekaa kikao mpaka unauliza kuna nini? Wakati ule kulikuwa na ratiba kabisa kwamba ratiba hii mwezi huu tutakuwa na kikao, namna mnazungumza yale yanayowahusu. Jamani, tuna changamoto moja mbili tatu, tuzitatue kwa njia hii, mnazimaliza. Kulikuwa na namna fulani hata ya matembezi ya pamoja ya mshikamano, tulikuwa tunahamasishwa, tunashiriki, na pale mnakutana watu wa taasisi mbalimbali katika makundi mbalimbali ya watu, lakini mnajikuta mnaunga mkono jambo moja ambalo linawaletea sifa na umoja zaidi. Nguvu ile ilikuwa inatufanya tunazungumza lugha moja. Akitokea mmoja wa watu ambao ni maadui akataka kumtenga miongoni mwetu, sote tulikuwa tunaimarika katika kutetea msimamo wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunajivunia nchi yetu, tunajivunia viongozi wetu, tunaona fahari ya kuwa Watanzania kwa sababu hakuna nchi nyingine yote, hatuna nchi, hakuna Tanzania nyingine isiyokuwa ya kwetu.
Tanzania ni moja.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linatakiwa lijengwe.
Mzee Japhet, kuna suala zima la utandawazi. Utandawazi unaweza ukadumisha amani, lakini pia utandawazi unaweza ukabomoa amani, kulingana na namna ambavyo vijana wanatumia utandawazi huu. Ongea na vijana kuhusiana na utandawazi na kulinda na kuendeleza amani ambayo tuko nayo hapa katika taifa letu.
Kwa kukazia kwenye pointi ya kamanda hapa, turudi kwenye misingi kabisa ya kifamilia. Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo msingi wa malezi unaanzia nyumbani, ni kwa maana kwamba mtoto wako toka unapomzaa, anapoanza kuwa na umri ambao sasa unamfanya kwamba aweze kuelewa kwamba dunia inakwenda wapi. Mzazi ni wajibu wako kuweza kumnyosha aende kwenye mstari unaotaka wewe. Lakini hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibikiwe, hapana. Inatokea tu bahati mbaya. Ila tu ni kwamba katika malezi lazima ile misingi ya malezi lazima uisimamie. Kwa mfano, mtoto anapofanya kosa anatakiwa umuonye, na kama haonyeki inabidi uchukue hatua zingine za kuweza kumfanya kwamba afuate misingi unayotaka wewe. Yaani kwa maana kwamba umrekebishe mwenyewe kama mzazi. Ndio maana nasema kwamba mtoto ukishashindwa mtoto asiyesikiliza mawaidha ya wazazi wake huishia mahali pabaya. Yaani kwa maana kwamba atakutana na vyombo vya ndoa, hela mkuu yavunjika guu, kitu kama hicho.
Asisikia la mkuu
Mfano kama hata wenzetu Waingereza, ni mifano tu ya kiutu uzima. Waingereza wanampima kiongozi kutokana na jinsi anavyoishi na familia yake. Kama wewe unaweza ukashindwa kumdiscipline mkeo na watoto wawili watatu, unawezaje kuwa kiongozi? Hutoweza, ndio maana yake, si ndio? Kwa sababu familia yako inakushinda. Sasa unaweza kuwa kiongozi, haiwezekani. Ndio maana hata kama unakumbuka kamanda, wakati marehemu nani General nani Tumainieli Kiwelu alipopewa uchifu wa ustaafu alikuwa bado hajafunga ndoa. Lakini akalazimishwa kwamba lazima ufunge ndoa haraka sana ili yani kwa sababu mojawapo ya kigezo ni marriage.
upate nafasi.
Marriage ikushinda hata uongozi mwingine huwezi ukauweza. Kwa sababu kama unaweza ukashindwa kumcontrol mkeo na watoto, utacontrol watu wengine namna gani? Huwezi. Kwa hiyo Uingereza ni moja kati ya vigezo ambavyo ni vikubwa. Kwa hiyo malezi kwa kweli yanaanzia nyumbani. Yaani namna unaweza kukaa na familia yako, una maintain vipi discipline ya ile familia. Au tukija mfano kwenye upendo wa kijeshi. Jeshi nidhamu sio hiari, ni lazima.
Ni lazima.
Nafikiri kamanda hapa akaifafanua vizuri sana. Ni lazima, sio kwamba ni hiari, hapana. Ndio maana ukuta wanajeshi wanakuwa na discipline kwa sababu wanajua kwamba nalindwa na vitu ambavyo vinamsimamia. Mwanajeshi huwezi kufanya mambo ya kipuuzi, huwezi. Hata ukienda kwenye officers mess za kijeshi kuna misingi yake pale. Kuna seniority, mnaheshimu seniority, na wewe mwenyewe pia lazima uwe na discipline. Hata mwanamke ambaye unaenda naye pale lazima mwanamke ambaye ana discipline. Huwezi kukuta mwanamke barabarani ukampeleka officers mess.
Naweza karibu.
Akaenda kamisibia pale, utakwenda kufuza naye. Watauliza nani kamleta? Ya, kwa hiyo nidhamu kwa kweli inaanzia nyumbani, yani kwa kimsingi. Huku kwingine ni kama inaendelea tu, lakini nyumbani ndio base kubwa
Na dunia ni kama kijiji kwa sasa.
ya nidhamu.
Inawezekana kijana anaweza akatazama, inawezekana ikawa ni filamu wala naigiza, lakini akatazama akaichukua katika uhalisia, akataka kufanya vile vile. Kuna filamu zinaonekana, unakuta mtu labda anakwenda kuharibu amani katika taifa lake, alafu anakuja namtafuta, inawezekana akashinda ama akashindwa. Ujana ni maji ya moto. Kwa mtu anaweza akajifunza kile kile ambacho amekiona pale, anakuja na kifanya katika taifa lake na kuvunja amani. Tunashukuru Mungu Tanzania haijatokea hii, lakini tunaona kuna baadhi ya maeneo kijana ukimuuliza, mimi niliona kwenye sinema. Tunaona mfano kama Marekani, taarifa ambazo zilikuwa zimekuwa mtawalia, kijana anachukua bastola ya babake anakwenda shuleni, anakwenda kuwashambulia wanafunzi wenzake au anakwenda kushambulia watu wengine. Yote hii ni utandawazi, ameona sehemu anakwenda kufanya. Sisi hapa vijana vipi watumie utandawazi, kwa sababu teknolojia imekuwa na Tanzania si kijiji, kwa lengo la kulinda na kuendeleza amani ambayo tupo nayo katika taifa letu?
Utandawazi. Utandawazi una sura pana sana,
Sana
lakini utandawazi una faida na hasara zake.
na hasara zake.
Watu wanatakiwa waelimishwe kwa upana, wafahamu faida za kutumia utandawazi katika masuala ya maisha. Kinyume chake, sehemu kubwa ya utandawazi ambao ni faida kwetu kwa maendeleo unatumika vibaya.
Kuna haja ya kuwa na control za kutosha, udhibiti wa maudhui ya filamu ambazo zinaletwa kwenye soko na watu wanaangalia. Kuna wakati tulikuwa tunaangalia muda wa filamu zinapoonyeshwa ambazo kwa kweli hazifanani na maadili yetu au hazifanani na rika fulani la umri wa watoto. Zile zinapokosa udhibiti zinaleta yaliyo mazuri na mabaya. Kwa kiasi kikubwa mabaya ndio yanabaki kwenye akili za watoto wetu na generation hii ya vijana inayobaki. Kwa hiyo wanaacha uzuri wa utandawazi au yaliyo mema kwenye utandawazi, wanachukua yale yaliyo mabaya. Filamu kwa mfano hizi ambazo zinaonyeshwa katika sehemu mbalimbali, kuna wakati kunakuwa na udhibiti mkubwa sana, hata operations zinafanywa, ziendelezwe kwa kiwango ambacho zitawatisha hata wale wanaoziingiza wasifanye hivyo, kwa sababu zinaharibu maadili ya watoto, zinaharibu maadili ya vijana. Wanaweza kufika mahali ambapo kweli wakahatarisha amani ya nchi kwa sababu ya kuona na kutaka kujaribu. Tukidhibiti utandawazi ukabaki kwenye faida zake ambazo ni nyingi kuliko hasara, nafikiri utandawazi utakuwa na maana kwetu. Vinginevyo sasa hivi uhuru uliopo unaufanya usiwe utandawazi, unakuwa utandawazimu.
Unakuwa
Utandawazimu. Maana kile kibaya ndio kinawekwa mezani, kizuri hakijionyeshi waziwazi. Kwa lazima tufike mahali ambapo udhibiti unakuwa mkubwa kuhakikisha kwamba utandawazi hauzuii maendeleo kwa watu ambao kwa kweli ukiangalia faida yake ni kubwa.
Kulikuwa kuna kauli ya baadhi ya watu ambao wapo katika mitandao ya sasa hivi ya kijamii, na kauli zao nyingi unakuta mtu anaongea baki anafaa kati anakuambia hata kumwaga damu jambo la kawaida. Kwa maana yake wanakwenda wanakuwa wanahamasisha watu wavunje amani ama tuipoteze amani ambayo tuko nayo, ambayo tunapaswa kuilinda, hata kuiengaenga, yani sije ikaponyoka hata mara moja. Amani kupotea ni rahisi sana, ila kurudisha kwa mara ya pili inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kauli kama hizi tuongee na vijana wetu, vipi wanapaswa kuishi na watu kama hao ambao hawatakii mema katika taifa letu, hasa katika suala zima la amani?
Mimi labda kwa sababu kidogo mambo ya politics kidogo huwa nafuatilia fuatilia kidogo. Ndio maana mwanzoni nilipokuwa nimezungumzia kwamba mfumo wa vyama vingi vya siasa katika dunia ya tatu haukuletwa kwa nia njema. Kwa mfano, mwanasiasa anatamka, anasema kwamba katiba au tume huru isiporekebishwa mpaka 2025 patachimbika. Sasa hii sidhani kama neno zuri kwa usalama wa nchi. Yani definition yake sio nzuri, kwa sababu unapozungumza hivyo ina maana kwamba uko tayari kuingiza nchi vitani kwa sababu ya malengo yako hata timia kama unavyotaka. Nafikiri ndio maana yake hiyo. Sasa mimi nadhani vyombo vya usalama inatakiwa tu kama kwa kweli viwe vinawaita na kuweza kuwauliza kwa kinaganaga kwamba una maana gani kuzungumza lugha kama hiyo, patachimbika itakuwaje, si ndio? Aeleze. Kwa sababu sasa
Kwa hapo ndo tuchukua kabla hata vyombo vya usalama kufanya kazi yake, kwa hawa viongozi wetu ambao wa vyama mbalimbali au kiongozi yote angalie kauli yake ambayo anaizungumza, anazungumza nini, kwa wakati gani, na kwa nini anazungumza lugha kama hiyo.
Anaizungumza inakuwa anazungumza vile na kwa sababu wanazungumza bila kuelewa effect. Lakini saa zingine wanatumiwa na mataifa mengine kuja kuivuruga, labda kuivuruga nchi fulani ambayo wameilenga. Lakini kisheria kweli, kwa sababu unajua kuna vitu vile ambavyo watu wana confuse. Usimix siasa na usalama wa nchi, ni vitu tofauti. Si ndio? Si ndio kamanda? Ni vitu tofauti. Siasa ni siasa na usalama wa nchi ni vitu vingine tofauti. Sasa kama anahatarisha maneno yake anza katika usalama wa taifa, anatakiwa achukuliwe hatua kali ili ule uozo usiendelee
Wakati tunaelekea ukingoni, tutazame nafasi ya maendeleo. Tunaona serikali zetu tangu awamu ya kwanza ya taifa mpaka sasa ya Daktari Samia Suluhu Hassan wamejizatiti katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Miradi mbalimbali mikubwa imekuwa ikifanywa. Vipi miradi hii inaweza kawa chachu ya kulinda amani na kuendeleza?
Kwanza nishukuru kwa kulisema hilo pia. Serikali imefanya juhudi kubwa sana kuifanya miradi mikubwa ya kimkakati ambayo manufaa yake ni ya siku nyingi zijazo. Kwa upana wake, kwa mfano, miundombinu ambayo imetengenezwa na inaendelea kujengwa nchini kwetu katika barabara, mawasiliano, katika nishati, katika nyanja za madini, katika nyanja za kilimo, imejengwa kwa upana kiasi kwamba yanawezesha maisha bora muda mrefu ujao. Karibuni tulienda kutembelea mradi mmoja mkubwa wa nishati Rufiji, kwenye bwawa lile la Mwalimu Nyerere la kutengeneza umeme.
Rufiji.
Tumejionea kwa kiasi kikubwa kwa matarajio makubwa tulio nayo na mahitaji makubwa ya nishati kulingana na miradi tunayoifanya, bwawa lile linaweza likawa suluhisho la mambo mengi ambayo awali yalikuwa hayawezekani hata kuyaweka kwenye ndoto, lakini kwa ustadi mkubwa serikali imebuni, imejenga, na sasa tunaelekea kuanza kutumia manufaa ya bwawa lile.
Ni vipi sasa miradi hii tunaigeuza ikiwa sababu ya amani?
Miradi hii tunaigeuza kuwa sababu ya amani kwa sababu kwanza inatujengea uhakika wa maendeleo baadaye. Kumbe kwa maana hiyo inatutayarishia maisha ya uhakika ambayo tungehitaji nguvu kubwa sana na muda mrefu wa kuweza kuiandaa na kuitengeneza kuweza kuzalisha kwa mfano ajira, kuzalisha kilimo kilicho bora zaidi, kuzalisha sehemu kubwa ya kazi ambazo zinafanywa zinazohitaji kwa mfano nishati. Barabara nyingi ambazo zimetengenezwa sasa hivi zinaunganisha karibu mikoa yote ya nchi yetu. Reli ya mwendo kasi ambayo sasa hivi inaelekea katika hatua nzuri, imekamilika kwa kiasi ambacho nadhani siku si nyingi tunaweza tukaanza kuona manufaa yake makubwa. Pale ambapo tulikuwa tunafikiri kutoka hapa kwenda Morogoro ni mbali kiasi cha kutumia masaa 4 5, huenda tukapunguza umbali huo kwa kupunguza masaa ya kukaa barabarani. Katika hali ya namna hiyo, vijana watapata ajira, maisha yao yatapata kwa bora zaidi. Na katika kipimo cha maendeleo, hayo ndio mambo muhimu ambayo vijana wanatakiwa kuyalinda ili yawahakikishie kesho yao ambayo iko mbali zaidi na nchi kwa ujumla.
Na kijana ukimhakikishia kesho yake, maana lazima atailinda amani.
Atailinda amani, ana uhakika. Lakini pale ambapo anaanza kuikosa, hapana. Tuendelee kuwaelimisha. Alafu kitu kizuri ambacho pia kinatakiwa kuangaliwa, kuona ni kuamini. Miradi hii iko nchini kwetu Tanzania, haiko Texas Marekani, haiko Sydney sijui kule Australia, haiko mbali kiasi kwamba watu hawawezi kufika, ipo kwetu. Kwa hiyo tunapaswa kuilinda kama chetu. Tukiendelea kuilinda, tuna hakika maisha yetu yatakuwa bora. Na kwa kweli hilo ndilo ambalo mtu anataka, atoke katika changamoto zinazomkabili leo, aende katika hali bora zaidi kadiri siku zinavyoendelea.
Haya, wakati ni ukuta, lakini natoa nafasi japo kwa dakika moja moja kwa neno moja. Kwa Mzee Jafet utatuambia, lakini pia Masanja na utatuambia wito wako kwa wazazi katika kuwafanya vijana wao wawe ni watu wazalendo, lakini pia kulinda na kuendeleza amani ambayo tuko nayo katika taifa. Hii pia nitaelekeza kwako hili hili. Karibu.
Mimi nawasihi wazazi wenzangu kwamba yani iwe ni wajibu wetu kuwalea watoto wetu katika maadili yanayostahili. Yani kwa maana kwamba maadili yenye nidhamu na ambayo yatakuwa na maslahi kwa taifa. Kwa sababu kwa mfano kama Baba Taifa alivyowahi kuzungumza kwamba sisi tulipokuwa viongozi enzi zetu hatukuwa malaika.
Kuna mazuri tuliyoyafanya, yale mazuri tuliyofanya muyaendeleze, na yale mabaya ambayo tuliyofanya ambayo hakuwa na maslahi kwa taifa yaacheni. Kwa hiyo kwa maana kwamba familia zetu jaribu kuzisimamia katika maadili yenye maslahi ya taifa.
Naam, asante. Na kwa muktasari, kwa ufupi kabisa. Katika hilo, kwa ufupi kabisa,
Naam, katika hilo mimi ninashauri tuendelee kuelimisha watoto na vijana wetu kushiriki katika kazi za uzalendo
ili kuweza kudumisha amani.
kuweza kudumisha amani.
Asante sana na mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika ni kipindi maalum tulikuwa tukitazama nafasi ya vijana katika kulinda na kuendeleza amani katika taifa, na tukwambie tu ni miaka 62 ya uhuru wa Tanzania. Kauli mbiu nasema miaka 62 ya uhuru, umoja na mshikamano, chachu ya maendeleo ya taifa. Nimekuwa hapa na Masanja Kasuka Sunday, yeye ni kanali mstaafu wa JWTZ, lakini pia mhandisi Jafet Mwandimo, yeye ni mhandisi mstaafu wa ndege vita kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mimi ni Maulidi Kambaya, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwenda hewani kwa siku hii ya leo, tukaambia kwamba endelea kutazama TBC1 kwa na uhakika, lakini tuendelee kudumisha amani na kuendeleza amani tuko nayo hapa nchini, kwani amani ndio chachu ya kila kitu katika swala zima la maendeleo. Uwe na siku njema.